Alikwe Jesu. Alikwe sana Jesu Masihi. Ninamulamusa kwa jina la Jesu. Nimesimama kwa ajili ya kuleta neno, neno limeombewa, na ningeomba moja kwa moja tukalisikie neno. Bwana Yesu asifiwe. Najua masaa sio, ni yale masaa ambayo matumbo yameishiwa na chochote na unaweza ukajaribika ukalala, lakini nakusihi kwa huruma zake Mungu usilale. Tuwe pamoja kwa ule wakati mfupi ambao nitasimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Taka niongee kwa ufupi kuhusu tumaini litokalo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanadamu huweka matumaini yao kwa watu, wengine huweka matumaini yao kwa kazi zao wanazozifanya, wengine hutumia mali zao nyingi wakisomesha watoto wao, maana baada ya yote wangetaka yule mtoto awe tumaini katika ile jamii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi tunajipata pabaya. Haleluya. Tunajipata yale ambayo tulikuwa tunayatarajia hayawi hivyo. Umesomesha mtoto kitarajia kwamba atakuwa tumaini katika jamii yako, mara anafuata shughuli zake. Bwana Yesu asifiwe. Naweka tumaini kwa kazi yako, maana kama unapata mshahara mzuri tu, mara ghafla kazi imekatika, nabaki mtu wa kuumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ingekuwa bora kama tumaini lako lingekuwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio posa nikasema nataka kuongea juu ya tumaini litokalo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini ni nini? Kwa lugha nyingine mtu angesema ni tegemeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumaini si kitu ambacho unaweza ukakigusa kwa mkono. Ni kitu ambacho huzaliwa ndani ya mtu kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tumaini haliendi bila imani. Haleluya. So ninapoongea kuhusu tumaini litokalo kwa Mungu, tumaini hili twalipata maana huzaliwa ndani yetu kupitia kwa Roho Mtakatifu na kwa imani tunayoipata kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamama tulioolewa tunaweka matumaini yetu mara nyingi kwa waume zetu. Mara ghafla unaona umekuwa disappointed. Mtu ambaye ulikuwa hudhani kabisa angefanya mambo ambayo yangekuumiza, mara ghafla anayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumechukua matumaini yetu tumeweka kwa waume zetu, mara ghafla tunaachika. Bwana Yesu asifiwe. Waume nao huweka tumaini kwa watoto, kwa nini? Kwa mabibi zao, kwa sababu pengine amezaa naye watoto, anajua huyu ni mtu wa kutegemeka, ni mtu wa kutumainika. Mara ghafla unaachwa na watoto wako, mama huyo anafuata njia zingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ingekuwa bora Mkristo tumaini lako uliweke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndiye wa kutegemewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusome Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8. Mtumishi wa Mungu utatusomea Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8.
Nitasoma. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitarudia hayo maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kristo amefananishwa na mti. Haleluya. Na si mti tu wao ni mti tu, hapana. Mti ambao umepandwa kando kando ya mto. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba mti huo unazaa matunda wakati wowote wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Hautarajii mvua inyeshe ndiyo posa uzae. Haleluya. Hautarajii kuwe na unyevunyevu ambao unaletwa kwa mvua ndio posa kuwe na majani mabichi ama matunda yazaliwe. La hasha. Maandiko yanasema mti huu hunawiri wakati wote. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba huu mti unategemea maji ambayo hutoka katika ardhi. Maji yale yanapatikana vipi? Ile mizizi ambayo imefanya ule mti kwamba ndio maana umesimama, hiyo mizizi huvuta maji kutoka mbali, kutoka katika ule mto. Na kwa ajili hiyo mti huu hautapukutisha majani hata kama kuna kiangazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkristo naye akafananishwa na huu mti ambao umepandwa kando kando ya vijito vya maji. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Mkristo wewe wanigombe, umwanadamu kama walivyo wanadamu wengine. Unaishi dunia ya leo kama wanadamu wengine wanavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Pengine changamoto ambazo watu wengine wanazipata ndizo hizo hizo pia wewe zinapatikana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, utofauti uko wapi wa dunia na Mkristo? Bwana Yesu asifiwe. Tofauti inakuja pale ambapo tumaini lako umeliweka ama tumaini lako limetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunapomtumaini Mungu ndio tunafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya mto. Haleluya. Kristo wewe hautazamiwi kunawiri wakati mambo yanaenda sawa tu. Hata wakati wa majaribio inakupasa uwe bado umesimama, umechangamka, ukiyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkristo mzuri ambaye tumaini lake ameliweka kwa Mungu si Mkristo wa season. Bwana Yesu asifiwe. Si Mkristo wa kupungua na kuongezeka kulingana na wakati. Haleluya. Kristo ambaye tumaini lake ameliweka kwa Mungu ni Mkristo ambaye anaonekana anatabasamu wakati anapitia mapito magumu. Anatabasamu wakati kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Si yule mtu ambaye watu wanakujua wanapokuona tu hivi wanaweza wakajaji. Leo Mama Keperezi vile namuona ni amani huko, na leo vile ninavyomuona hapana, inaonekana mambo si mazuri huko. Wewe Mkristo ambaye umeliweka tumaini lako kwa Mungu, tumaini lako limetoka kwa Mungu mwenyewe kwa uweza wa Roho Mtakatifu na kwa kuishi kwa imani atupayo Mungu wetu, inatupasa wakati wote tuwe watu wa kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni kwa mabaya, iwe ni kwa mema, ili mradi unajua tumaini lako liko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakristo inatupasa tuwe watu wa kumtegemea Mungu kutoka ndani za mioyo yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati wa mawimbi unayumba, wakati dhoruba ikitulia kukiwa shwari nawe unaonekana kwamba una utulivu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kristo mzuri ni yule ambaye anaelekeza macho yake kwa Mungu nyakati zote.
Haleluya. Na yule ambaye anatumaini siku zote macho yake atayaelekeza kwa Mungu. Nikakumbuka ile hadithi ya Petero walipokuwa wakivuka na Yesu Kristo akawa wamemwacha huko nyuma.